Nataka nizungumze kitu kinaitwa ufalme wa mbinguni. Nishawahi kugusia kidogo pamoja na vijana tukiongea kuhusu ufalme wa mbinguni. Na leo nataka tuongee kuhusu ufalme wa mbinguni sote kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipokuja hapa alijaribu sana kueleza ufalme wa mbinguni na akaueleza, lakini kwa sababu ulikuwa ni ufalme ambao haukuwa dhahiri kwa macho ya wanadamu, ilibidi atumie mifano mingi ambayo inaonekana hapo ulimwenguni, akiulinganisha ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauonekani, lazima aueleze kwa mfano wa vitu vinavyoonekana ili watu waelewe. Wanapenda sana sana sana, bibi yangu huwa anapenda sana kuongea hizo lugha. Wakati kama anaeleza kitu anasema, yani yule mtu, yani asema, kwa mfano wewe basi yule dadako, yani sio wewe, lakini anaeleza kitu ambacho kilifanyika huku kurelate vile watu labda wanavyohusiana. Sasa baada ya kusema yule ni shangazi wa yule, alafu shangazi yake basi mdogo wake, alafu mtoto wake, alafu mjukuu wake, yani anajaribu kueleza hivyo. Sasa ni mbali, anakwambia ni wewe basi ule mdogo wako, basi unaona mdogo wako basi ule mtoto wake, alafu mjukuu, yani sasa ni vitu vya hapa hapa karibu, ili uelewe kwa urahisi. Nafikiri hata wengi ndivyo mnavyopenda sana kueleza. Yaani yule basi ni kama wewe, alafu yule shemeji yako, alafu mkosane, alafu mfukuzane, alafu mfuata, yani kueleza tu vitu vya karibu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Yesu alikuwa anajaribu kutumia mifano ya hapa duniani ili watu waelewe ufalme wa mbinguni ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Na alitumia mifano kwa kadri alivyoweza, alitumia mifano mingi sana. Mara akasema kuna kitu inaitwa juya, akasema ufalme wa mbinguni ni kama haradali. Akatumia mifano yote, tumia mfano mingi, lakini leo tunataka tuangalie mfano mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mingi tutaelezana, na katika kila mfano alikuwa anajaribu kueleza kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kama juya, alikuwa anamaanisha kwamba ni kama kitu kinachorushwa. Juya ni kama neti, watu wanapovua samaki wanarusha juya, wanarusha nyavu, alafu inashika samaki yote itakayoshika, inashika inashika, alafu wale wavuvi wanavuruta wanavuruta mpaka watoke pwani, kisha waanze kuchagua chagua. Kumbe kuna samaki wengine wanaliwa, wengine hawaliwi. So wanachukua wale wakuliwa wawekwe kando, na wale ambao wanaliwa, wale ambao hawaliwi wanatupa tu baharini, kwa sababu hata akiwabeba hakuna mahali watafaa. So alikuwa anaeleza falme wa mbinguni kama ni falme wa mbinguni kama juya. Watu wanajua, oh, kuna juya, juya, juya ni net, eh? Ile watu wana oh, sasa kama upo na juya, basi mtu anatupa baharini, anavua samaki wote, anavua kuvua, lakini baadaye anapowapata wale samaki hachukui kuchukua, lazima atachagua wale wazuri, atachagua na wale wazuri ambao wanafaa, wale wabaya anatupana nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunataka tuangalie mfano mwingine katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 22. Tutasoma mfano fulani ambao Yesu alikuwa anajaribu kueleza ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme ni utawala ambao kiongozi wake ni mfalme. Kwa hivyo wale wengine ni raia tu. Na akieleza alikuwa anamaanisha kwamba nataka kuanzisha ufalme ambao uko hapa lakini wa mbinguni. Uko hapa duniani lakini ni raia tu. Lakini kuna ufalme ambao mfalme wao hao watu wako hapa lakini ni kama mabalozi, yani wanaishi mahali ambapo si kwao. Kuna mahali wataenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ufalme umeletwa hapa na kuwasilishwa na Yesu Kristo akiwa amekuja kueleza huo ufalme wa mbinguni, maana yeye ndio mwanzilishi na alikuwa anamaanisha kwamba yeye ndio mfalme, na ufalme huu sasa ukoje? Watu wataingia vipi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusome kitabu kile cha Mathayo, mlango ni ule wa 22. Tasoma mistari tu kwa sababu ni kisa hiki chaweza kuwa na mistari mingi. Baadaye kisha tutafikia mahali tutaongea kuhusu lile lengo letu. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi.
Akatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake na mwingine kwa biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi tayari, lakini walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kutazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakapokuwa kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kuwa Mungu mwema. Asante kwa ajili ya neno la mchana wa leo. Wacha Bwana mfalme likafunuke katika marefu na mapana, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Bwana asifiwe. Yesu hapa anaeleza ufalme wa mbinguni na harusi, lakini harusi hii haikuwa harusi ya kawaida. Kuna harusi kule town ukifika huwa ziko kwenye mahall. Kuna Tononoka Hall, kuna Afraha Hall, kuna sijui front, si front view hall. Kuna maholi mengi, mpaka kuna hall moja siku hizi sioni likifunguliwa linaitwa Freemason Hall. Hilo kila siku limefungwa. Yaani ukifika pale hata sioni harusi likifanyika hapo. Japokuwa nishasikia habari zake, nafikiri za kuwa ni kweli, maana hakuna harusi utasikia imefanyika Freemason Hall. Hiyo holi ni kufuli mchana, hilo ukipita ni kufuli. Lakini yale maholi mengine kuna maharusi yanafanyika. Sasa basi, hii harusi ambayo alikuwa Yesu anaieleza hapa ni kumaanisha kwamba ni sawasawa na zile harusi za kadi. Kwa hivyo unakuja unapewa kadi, unaambiwa tunakualika harusi, harusi yetu itakuwa tarehe 8 mwezi wa 11. Basi ni uje, itakuwa hapo Tononoka Hall. Kadi unapewa kadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si watu wote, kila mmoja alikuwa anapewa kadi, na unapofika pale unaonyesha kadi unaingia. Hauna kadi unaambiwa haukualikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu maalum walikuwa wamealikwa katika hii harusi, wamepewa kadi za mwaliko wa harusi. Na kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba sasa wamealika watu kabisa mashuhuri, wale watu maalum wangu ambao nataka waje waingie kwa harusi, akaanza kuchinja vinono na kutengeneza mang'ombe, mabiriani, mapilao, mabufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajua kuna wengine hawajui mabufe, wanajua pilao tu, akifika harusini ni pilao tu, mara haina nyama, yani amekosa, alafu anashukuru. Kuna mabufe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bufe ukiliona hata achanganyikiwa, hujui anze wapi, maana limeanza biriani, limekuja pilao, wali mweupe, sijui kuna kitu inaitwa mandi. Unajua hamjui vyakula mandi. Hapo hapa kuna sima yenyewe, hapa kuna yaani ukifika pale unachukua kasahani kako, hata hujui anze kwa sima, hujui anze kwa pilao. Wale waliozoea pilao maana mandi hawajui, tayari ni moja kwa moja kwa pilao na sima. Hiyo ndio kitu anajua, lakini harusi anapangwa buffet. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji mtajiri ama yule mzee akatengeneza harusi yake na akachinja vinono. Akasema ng'ombe ni chache na vinono, havikutajwa vile vinono, lakini kuna vitu vya kunona havikutajwa. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa pengine ni kuku wa kienyeji, maana ndio uko tamu kuliko nyama zote. Kwa hivyo vinono, Bwana Yesu asifiwe, vikapangwa pale. Na sasa alipoanza kuwaita harusi ikashangaza, holi ni tupu, walioalikwa hawakuja. Mzee ashachinja ashapika, mpaka fanya kuambia sasa watumishi, Hebu nendeni mkawaangalie wale ambao nimewaalika. Sasa hata mpaka nimemaliza kupika, wale wakula hata hawako, viti vishapangwa, hakuna mtu. Yesu anaeleza harusi ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ikabidi atume watu aende kuambia, sasa mzee ashachinja kule, kupika tushapika, vishaiva, bado kuliwa, mnaongozwa ni nyinyi. Kufika kule mwingine hata yamshika jembe yenda shambani. Ile tarehe ya harusi, siku ya Jumamosi saa 4 ameshika jembe ameliweka hapa, anangojewa kale vinono, yeye ameshika jembe yuenda shambani. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba mwingine anapika hata yuenda kwa biashara zake, kumbe ana duka, anangojewa, ameenda kufungua duka yuauza. Kwa kushona naye ndiye huyo anaendelea kabisa. Si walikwa mama nani harusini kule? Oh, wewe mimi na nguo za sijui wapi wale, sijui ni harusi ama ni uniform za watoto. Sasa ndio nimeshikika mpaka nimekesha. Kwacha kwacha kwacha, kuendelea na kushona, na kule mzee anangoja watu, yaani alipewa kadi hata iendelea shughuli zake kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu amekuja, wale walioalikwa. So kabidi tena atume tena wale walikuja, walimtetea habari, akamwambia mzee, wale walioalikwa hata wamesema hawatapata nafasi. Kwanza hata kila mmoja amepata shughuli zake, aliye na shamba ameenda, aliye na biashara ameenda kufungua. Ikabidi atume tena wengine, basi nendeni, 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 hebu nendeni mkajaribu kufika kule, labda ilikuwa ni sehemu ya pili. Kwa hivyo ikaonekana, kwani hawa wana shida gani? Kumbe hata walikuwa na maroho mabovu. Wengine wanatumwa hawakujali, mpaka waliotumwa wakaanza kuwapiga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine unaweza kufikiria, kwani huyu mtu ana akili gani? Yaani mtu amekuja kualika harusi wampiga. Na ukisoma Yesu Kristo anasema ya kwamba mpaka wengine wakawatenda jeuri na kuwaua. Unajua kuuawa wakati mwingine hata inaweza kuwa ni rahisi kuliko kutendwa jeuri. Kutendwa jeuri badala ya kuuawa weza kuliwa nguo kazungushwa hapa kajiweni nzima. Wapelekwa wazungushwa uchi, ule mtendwa jeuri. Si mnipige tu mniue. Kwa nini mnizungushe? Tupu. Yaani huyu watu wanapiga vigelegele, unapitishwa bila nguo. Hiyo ni jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Ama badala ya kuuawa unaambiwa ulishwe kinyesi, labda yani kitu yani fanywa jeuri. So hao watumishi wakawafanya jeuri wale watu, kisha alafu baadaye wakawaua. Ule mfalme akasikia vibaya sana, kaenda akatuma watu akawapiga kabisa wale wauaji, akawaharibu kabisa mpaka mji wao akauteketeza, akautia moto. Kisha baadaye akatuma wale akasema, sasa walioalikwa hawakustahili, hawakustahili hawa, hata ningejua nisingewaalika. Kumbe hata naalika watu bure kabisa, watu jeuri, watu ambao wanaweza kuaibisha watumishi wangu mimi. So akasema nendeni tu barabarani pale mtakapoona kwa junction yoyote, anasema kwenye barabara panda ni kwenye majunction, hapo kuna junction hapa mbele. Kwa hivyo kuna watu wanatoka huko, wengine wanatoka upande huu, wakija wanaambia sasa nyinyi twendeni harusini, harusi iko tayari. Hata wale walioalikwa hawakuja, lakini vinono vishachinjwa, hakuna haja tuvitupe. So wakawalika harusini, twendeni, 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 twendeni. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu anaeleza huu mfano, wakaitwa watu ambao hawakuwa wamealikwa kutoka mwanzo, wale ambao hawakuwa na kadi za harusi, ikabidi waalikwe sasa, twendeni, twendeni. Wenyewe hawakuja. So wakifika pale, vinono viko pale, lakini taratibu ya pale harusini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa tajiri, hata nguo za harusi alikuwa ashona mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukija pale, si hata ushoneshe nguo ya harusi ndio ukija uko na nguo yako harusi, nguo unaipata pale pale harusini. Bwana Yesu asifiwe. Zile shifoni, zile wasafi wazipata pale pale harusini. Kwa hiyo ukiingia ni kuchukua na kuvaa na kwenda kuangalia mahali pazuri ambapo utapata upepo, maana vinono viko na unakaa ukingojea sahani lako la kujaa biriani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakawa wakiingia pale wanavaa uniform ya harusi, anachukua nguo ya harusi anavaa, anatafuta mahali anakaa. Kwa hivyo alipokaa, watu wakapeleka habari kwa mzee, akamwambia sasa wageni washakuja. Kwa hiyo mzee akatoka na akawa anazunguka pale. Bwana Yesu asifiwe. Kazunguka vizuri polepole, akiangalia kweli, asante wageni, mmefanya vizuri sana kuja. Kwa hivyo akaangalia, Watu wako na sare, kama ni blue ni blue, kama ni cream ni cream. Bwana Yesu asifiwe. Vimependeza pale. Na akafika mahali akaona bwana mwingine amejibanza pale. Hata yeye ni kama ni njaa tu ndio imempeleka, maana hata hana time hata ya kuvaa. Yeye ashaona yule ashavaa tayari, labda chakula kilikuwa kishaanza tayari kugawanywa, kwa hivyo nafasi ya kuvaa hakuna. Kwa hivyo moja kwa moja akajikalisha tayari, anangojea, hata mimi sijapata, hata mimi sijapata. Amejikalisha pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mzee alipofika pale akampata bwana hata nguo hajavaa, anamuuliza vipi, umeingia vipi? Ama umeingia na dirishani? Maana kila mmoja akifika pale mlangoni anapewa vazi, anakaa na vazi lake, anavaa, anakaa. Lakini wewe umeingia vipi? Mbona huna vazi la harusi? Mimi nashuku jamani, ingia na dirishani. Maana Biblia inasema kwamba alitekewa. Kutekewa ni kukosa jibu. Yaani unaulizwa swali na huna jibu, kwa hivyo ni mdomo wazi tu hapo. Umeingia vipi? Akatekewa. Bwana Yesu asifiwe. Hana jibu. Kwa hivyo mfalme akasema, hebu watumishi wale wale ambao walitumwa, hebu mshikeni huyu, funga huyu miguu na mikono. Tena hata mfunge kabisa asije akarusha ngumi. Funga miguu na mikono, hebu tupa yeye kule. Hata nafikiri ilikuwa usiku. Kaambiwa tupwe katika giza la nje. Huko ndio kwenye kulio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, stima zimeenda hizo, lakini sauti bado iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Taelewana tu. Amen. Kwa hivyo Yesu akamalizia mfano wa kusema ya kwamba waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaeleza ufalme wa mbinguni. Huu ni mfano wa mfalme wa mbinguni. Akimaanisha hivi ni kwamba Yesu Kristo alikuwa anamaanisha kwamba ufalme wa mbinguni ulikuwa umepangiwa watu maalum, watu ambao walikuwa wamepewa nafasi ya mbele, labda watakuwa mwangaza kwa wale wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiangalia hata kwenye habari za kitambo ni kwamba Mungu alikuwa amechagua taifa ambalo kwa hilo atakapowasha ile nuru itaenea ulimwenguni kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labda alipofika wakati Yesu akishuka hapo, hao Wayahudi walikuwa na kiburi chao chote, wanajiita wana wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati akiongea akahisi ya kwamba hawa watu kwa sababu ya kiburi hawangeweza kunisikiza. Na alikuwa anaeleza tu hapa, akasema ya kwamba hii harusi ilikuwa imepangiwa. Kwa hivyo kuna watu maalum walikuwa wamepangiwa hii sherehe, waje na waje washerehekee vinono, lakini kwa sababu ya kiburi chao hawakuisikiza. Na akasema ya kwamba kuna wengine wanafuata shughuli zao, wanapoalikwa wanasema mimi niko na shamba, kwa hivyo naenda shambani. Yule asema mimi hata niko na mang'ombe. Biblia tukisoma kitabu chengine anasema kwamba hata mwingine anasema alikuwa nishaoa, kwa hiyo niko na bibi, siwezi kuja harusini. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akieleza mfano, anasema tajiri, nendeni basi mkaalike watu. Wakaalikwa wale ambao hawakuwa wamealikwa kwanza, na wakaingia harusini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoingia pale, harusi ni ile ya mavazi. Na mimi nilikuwa nataka nisisitize kitu hapa. Kitu ambacho nataka nisisitize ni kuhusu vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba unapoingia hapa, Yesu Kristo alipokuwa akieleza kuhusu juya, mara nyingi alikuwa akieleza ufalme wa mbinguni, na anaweza kwamba hapa kutoka kwale kule na kuingia hapa huwa kuna kitu lazima ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kule kuingia kwako hapa ni sawa, lakini haijatosha, lazima kuna kitu ufanye, na usipofanya hata kutoka hapo unaweza kutolewa hapa na ukatupwa giza la nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kumwamini Yesu Kristo ni sawa, maana ulisikia habari, watu walisimama katika majunction, wakasimama katika njia panda, wakaieleza habari, wakikualika ya kwamba sherehe iko tayari. Kama ni wokovu ushatengenezwa, aliyekufa ni Yesu, ashakufa tayari, mpaka ashafufuka, amepaa mbinguni. Ni wewe tu mwamini na upate usalama wako, upate wokovu wako.
Amen.
Na ukasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukasema ni sawa, na ukamwamini Yesu Kristo, ndio maana uko hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulifanya jambo la busara, maana wenzako walikataa. Kuna watu walikataa, wakata wakawapiga watu.
Kwa tukisoma vile vifo vya wale mitume wa Yesu, wale ndio waliuliwa kinyama, mpaka mwingine anafanya kuchagua kwamba msiniue hivi, nataka muniue hivi. Maana mwingine alishikwa akasema tunakusulubisha kama huyo Yesu wako. Akasema mtanisulubisha miguu juu, kichwa chini, maana mimi ni mdogo kuliko Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine alikuwa anaitwa Yohana. Ina alibidi akatwe kichwa kabisa. Na ni kichwa inawekwa na ni panga inapita na kichwa kinatoka. Kuna watu walishikwa wakawekwa kwenye mafuta ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafanyiwa jeuri. Kuna watu kina Paulo walifanyiwa jeuri pia, walipigwa, walivuliwa nguo kina Paulo wakapelekwa mijini, kwenye miji. Kwa hivyo kama ni town, miji tunasema ni town. Kwa hivyo unavuliwa nguo unapelekwa town, unazungushwa marikiti bila nguo, maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Mambo ya jeuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipitia mambo makubwa, na Biblia inasema ya kwamba waliwafanyia jeuri, lakini kuna watu ambao walikuja wakamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Injili hiyo ilikufikia na watumishi wakaipaza sauti yao, na ulipoisikia ukaingia katika ule mwaliko wa harusi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati wa kuingia katika ile nyumba ya harusi, Biblia inasema ya kwamba Yesu akafananisha mfano ya kwamba sasa umefika katika sherehe hii ya harusi, lakini wakati unapoingia pale huwa kuna vazi la harusi unalivaa, kisha ndio unaingia katika harusi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakikaa pale huwa kuna lazima Mungu macho yake yanazunguka. Biblia inasema ya kwamba macho ya Mungu huzunguka kote ulimwenguni ili kujionyesha kwa ukubwa kwa watu wanaomngoja katika wokovu. Kwa hivyo mzee akaanza kuzunguka harusi akiangalia wale walioitikia mwito na akijua ya kwamba kila mmoja amefuata mwongozo wa harusi. Harusi iko pale, lakini iko na sheria zake. Unapozikosa kuzifuata sheria, hata vile vinono utaviona na kuvikula hutavikula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipofika akampata Bwana amekataa kuvaa nguo ya harusi. Amekataa, labda aliona si mbaya, si nzuri, haipendezi, iko out of fashion. Kuna watu wanapochagua nguo za harusi ni wacha hiyo. Wewe unataka mshono gani sasa huo? Mimi kama hivyo mimi sitavaa. Kama nini sijui ni mshono sijui uitwaje ile mishono sasa siku hizi nimeanza kusahau majina. Sisi tulikuwa tunajua kuna mandingo, kuna najua mandingo peke yake. Hayo majina ya mishono siku hizi yaitwaje hii? Hayana majina siku hizi. Tunajua dera peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Dera ndio kuna jina, hayo mengine haina jina. Mshono unaitwaje mama? Huo hapo umevaa. Waitwa? Hazina majina. Bwana Yesu asifiwe. Labda aliona ile fashion haifai, akaona ingie hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa ni kuingia pale, lazima uvae vazi la harusi, uvae uniform ya harusi, uonekane ya kwamba umeingia katika ile sherehe. Kwa hivyo walipofika pale, watu wanakaa na kila mmoja ameng'ara, ameng'ara na uniform ya harusi. Bwana akapatikana hana vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kusema jambo jioni ya leo ama mchana wa leo ya kwamba nakusue, unapoingia katika sherehe kuna vazi la harusi lazima uvae. Hili vazi la harusi hata mtu akisimama anajua yule ni wa harusini. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu yote akipita kule nje akiangalia hivi anajua yule ni yule aliyevaa ama ni mtu ameingia kwa harusi. Bwana Yesu asifiwe. Yule ni mwenye sherehe, ile sherehe inamhusu. Na hivi ndivyo Yesu alikuwa akiongea ya kwamba kuna uniform, kuna kuvaa vazi linalostahili pale mahali umekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika pale akampata Bwana hajavaa vazi la harusi. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba unaingia katika harusi na kufika hapa haimaanishi kwamba ni guarantee, lazima ufuate taratibu zilizowekwa. Wachana, Bwana Yesu asifiwe. Wale wasiowacha hata Roho Mtakatifu huo anawatenga yeye mwenyewe. Vazi tunaweza sema ni utakatifu. Vazi hata tunaweza sema ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapolivaa hili vazi la harusi umetosha katika ile sherehe. Wakati unapolikosa Bado huwa kuna supervisor atazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu waweza kuwa wametupwa nje wakiwa kanisani, hawana tena sukumo, hakuna hukumu katika mioyo, anapoenda anaishi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Akianza kufungua mdomo, ile itakalomtoka ni hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utashangaa na utashangaa kweli, maana anasema utatena ni hivyo hivyo ulivyosikia. Si tu umeokoka, ndio hivyo hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wakikasirika, hisia zao hazina control. Anaweza hata kukupiga, hata kanisani anakupiga mateke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kapata ndugu amekasirika kanisani, piga kabisa mwenzake kofi kwa sababu wamekosana. Vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akikueleza ufalme wa mbinguni kwamba kuna utawala na kufananisha kwamba utawala huu hautaingia kwa lazima kwa sababu umealikwa. Lakini Yesu Kristo ni kwamba alikuwa akieleza kwamba utawala huu si wa lazima, unaalikwa na unakubali kuingia. Mtu anayekulazimisha kuingia katika huo ufalme, huo ni ufalme wa giza. Ziko dini ambazo mtu anaingizwa kwa lazima. Nikisoma historia zamani za dini hii ya Kiislamu, kulikuwa kuna kitu kinaitwa jihad. Kwa hivyo mtu anapewa upanga na anaambiwa kama mtu anakataa kuingia kwa hiyo dini, kata yeye, kwa sababu ni vizuri kuwa kafiri. So anaingia pale, unaambiwa una either usilimu ama tukuue. Lakini Yesu akieleza ufalme wa mbinguni ni kwamba alikuwa anasema ufalme unaingia kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Una uhuru, hata wale ambao walikataa hawakulazimishwa. Oh, uenda shambani, nenda. Oh, umepata umefungua biashara sawa. Na mfalme hakuja aliposema kwamba nimewaalika watu hawakuja, wengine wamefungua biashara, hakuenda kuwashurutisha na majeshi alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba hebu nendeni mkaite wengine, kama hawa nimewaalika hawakuja, wachaneni nao. Ndio posa uliingia hapa kwa hiari, ulipoelezwa injili ya Yesu ukakubali, haukushurutishwa. Bwana Yesu asifiwe. So unapoingia hapa ulifanya vyema, wana uliitika wito, lakini kuna kuvaa vazi la harusi. Unavaa uniform ya hapa, unavaa uniform ya ufalme. Unapotembea kule, kwa sababu ni ufalme wa mbinguni, watu wanakutazama wanaiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa na hauhusiani wewe na mambo ya hapo ulimwenguni, uko tofauti. Na ndipo Yesu akawa anaeleza ya kwamba yule bwana akapatikana hakuvaa vazi la harusi na yuko kwenye sherehe. Uliingiaje? Pako pale kanisani vile ulivyo, yaani uliingiaje pale kanisani? Uliingia na ule mlango wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Vaa vazi la harusi, ufalme wa mbinguni. Sisi ni raia na sisi hatuhusiani na ulimwengu huu. Kuna mahali tunaenda. Wewe uko hapa tu kwa muda, lakini kuna mfalme wako. Bwana Yesu asifiwe, ambaye yeye ni mfalme wa kipekee na anakutawala. Ulitoka katika ufalme ule mwingine, kuna ufalme wa giza ambao unatawala. Mambo yake tunayaona, tabia zake tunaziona ziko dhahiri. Na Yesu Kristo akawa ana introduce ufalme wa mbinguni hapa, akisema ya kwamba ufalme wa mbinguni huu ni kama ufalme, ni kama mfalme tu aliyefanya harusi na akaalika watu. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba harusi imetayarishwa, ama mfalme Mungu alitayarisha tayari, ufalme wake uko tayari. Hata Yesu alipokuwa akienda akasema ya kwamba makao kule ni mengi, kwa hivyo nafasi za kukaa mbinguni ziko nyingi. Mimi naenda tu kutayarisha kwamba labda fulani atakaa hapa na huyu fulani atakaa hapa, lakini kule kama ni makao yako kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alisema kama ni vinono vishachinjwa, ng'ombe zishachinjwa tayari. Kwa hivyo ni kuingia na kusherehekea, ama kuingia katika harusi, ama kuingia katika sherehe. Ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni raia, tunapita hapa, sisi ni watu wa mbinguni na tunaenda zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kinachopaswa kufanya ni kuvaa lile vazi la harusi. Hebu vaa vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Unavaa uniform, wacha zile zingine. Kuna mastaili mengi, lakini hao mastaili wachana nayo. Vazi la harusi wakati mwingine halipendezi. Wewe unaonekana mnyenyekevu kuliko wote. Wewe haonekani mwerevu sana, kwa sababu unapopigwa haurudishii, unatukanwa, unanyamaza. Kwani wewe ni mtu gani? Ni kwa sababu wewe umevaa vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo vazi umevaa, maana aliyevaa huonekana tofauti na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vazi hili la harusi, Yesu Kristo akasema kwamba huyu Jua labda ni makusudi ndio maana akatekewa, ama hakujua ya kwamba kuna mfalme atazunguka akiangalia. Chunga usije ukatupwa katika giza la nje. Unapotupwa katika giza la nje, hata hisia za kiroho huwa zinapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hufikia mahali hajasikia umuhimu wa kuomba. Tunapotangaza maombi, washaanza maombi yao, washaanza yale yao. Si kila mwezi wanafunga, kila mwaka wanafunga mwezi mzima. Haya basi na wafunge. Kwa hivyo hata hisia za kuitia, za kusisitiza hakuna. Paulo akasema ya kwamba Mungu ana misingi miwili, ya kwamba Bwana anawajua walio wake. Huo ni msingi wa kwanza. Na akasema ya pili ni kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo. Akitazama hapa anajua wake ni kina nani. Lakini hata wale ambao bado tena wana nafasi, kwa sababu anasema kila alitajaye jina la Bwana auache uovu na anakuwa wa Mungu automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni wa rehema. Mungu wetu anataka ufalme wa mbinguni ukae ndani yako, na Roho wa Mungu huwa anazunguka akisupervise. Bwana Yesu asifiwe. Asiye na vazi anamjua, aliye na vazi anamjua na anazunguka. Roho wa Mungu huwa hakai, na macho ya Mungu huwa yanazunguka siku zote yakitazama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unapokosa kulivaa vazi la harusi, kuna nafasi mbaya ya kutupwa katika giza la nje ukiwa tu hapa hapa. So watu watabarikiwa, watu wataponywa, watu watainuliwa, lakini inakaa si sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushaona sana watu wengi ambao wametengwa na ni kama Mungu ashawatupa nje, aidha pale arudi ama abaki kule katika giza la nje. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna msako ambao huwa unaendelea, lakini nafasi huwa iko ya kujiweka katika lile konde ambalo nafasi ya kulichukua lile vazi na kulivaa uko nayo. Kuna nafasi kwa liberty, wewe uko na uhuru wa kulichukua vazi na kwa hata kama hujavaa, nafasi bado iko, unachukua na unavaa ili Mungu asikutupe katika giza la nje. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukifika hapo unapohubiriwa, unasikia mahubiri ni kama yanahubiriwa mtu mwingine. Mhubiri anaposubiri anasema ni fulani kabisa mpaka yuko hivyo. Kwa hivyo hayakuhusu yeye. Kama atanyenyekea na abarikiwe, ataondoka na utukufu, lakini wewe hayakuhusu. Kwa ujue ya kwamba kuna kutupwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu umekataa kuvaa vazi la harusi, maana ni kwa uhuru. Yesu Kristo hata kuvaa pia ilikuwa ni uhuru. Kwa hivyo yule mtu hata alikuvaa, aliamua kuingia kwa harusi bila kuvaa na akapewa kiti akakaa. Ni vile tu mkubwa alianza kuzunguka, na alipompata kuvaa vazi la harusi hakukubaliana na hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu havai vazi la harusi, mkubwa hatakubaliana na hiyo hali, hata kama ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utatupwa nje, hauwezi kuvumilia. Kama unaweza uvae vazi la harusi, fanana. Kama wewe ni wa Yesu, basi kuwa wa Yesu. Kijana akuwe wa Yesu, mama akuwe wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwingine kwetu akaingia katika kanisa akaombewa sala ya toba, na hatimaye yeye alikuwa mlevi tu, mlevi wa mnazi, hata si pombe ya ghali, mlevi tu wa mnazi, anakunywa kule Mangweni na mambo ya kule ingine hata hayana vitu, ni magogo tu ya minazi. Kwa hivyo anakaa pale anapiga machupa yake, lakini alipookoka akaja kanisani na baadaye akaanza kurudi kule kwa kule Mangweni, anarudi kule anaanza kusema mimi jamani nimeokoka. Na sasa amerudi tena kule Mangweni, wataka nini? Na wale wanasema nimeokoka kabisa, hata pombe ya mnazi hunywi kabisa, mimi sinywi tena. Yaani hata nikainunua. Yaani mimi rafiki yako nikainunua, mimi sinywi. Hapana, basi kama wewe hunywi, hapa kuna ule tunakuwa mchikicho. Mchikicho ilikuwa ni kuna mboga inaitwa Wajaluo inaitwa makumba. Kule jua hata nyama ziko ghali, lakini akipata yale makumba yanatiliwa kapilipili, yanatiliwa na kalimau, yanawekwa tu kwenye maji ya chumvi, yanawekwa pale. Kwa hivyo akipiga mbogo anapiga na mchikicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wale wakasema basi kama hutakunywa pombe, basi kula basi hii mchikicho wa makumba. Kwa hivyo akapewa kipande cha makumba pale na usikunywe pombe, umeokoka, usikunywe pombe.
Kwa hivyo akaanza kuonya, lakini sasa hii basi wewe kwa sababu wewe umeokoka hata ni usikunywe sana, jaribu tu kuonja at least kuteremsha leo unajua za kwaruza kwaruza. Lakini sasa nyinyi wakati mwingine mtaanza kunisumbua, unajua mtaka kuniangusha nyinyi. Kwani nani atasema? So akasema basi ni hii moja tu ikisha hii, haya basi haya ataisha huko huko ili wasije wakaenda wakasema. Kwa hivyo akapata kale kafunga kidogo akameza. Sababu alikuwa anataki kulivaa, ameitikia mwito kuvaa vazi la harusi, bado amerudi kule Mangweni, na alipoonyesha mchikicho akateremsha na kamboko kamoja tu kale kadogo. Kwa hivyo aliporudi akasikia na mwingine mara anampitia, jambo jambo, sasa uko free, sasa tembee tembee kidogo, mara amepitia huko Mangweni na wakamrudisha tena kwa amani, na alikuwa mbaya zaidi. Na shetani wakati mwingine anapokufikisha pale huwa hawezi kupatia nafasi tena ya kutubu, hata unapatwa na weza kufa. Maana yule bwana hakupona, alikufa, alikataa kulivaa vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapoingia hapo ukivaa vazi la harusi utasikia wewe bora tu unapojua kwamba Wakristo wanavaa vazi la harusi, omba, soma neno, kataa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni vazi la harusi. Bila sema kwamba kama hii hisia ya Mungu ya kuikataa dhambi itakuwa moyoni mwako, wewe hauko chini ya sheria, kwa sababu sheria ya Mungu kama Daudi anasema kwamba ndiyo impendezayo. Sasa kama unapendezwa na sheria ya Mungu, kwako si sheria. Sawa sawa na vile unapenda nyama ya kuku, alafu ambiwe sheria hapa ni ukule nyama ya kuku. Sasa wewe unapenda kula nyama ya kuku, hiyo si sheria. Maana hata mwenyewe unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Sheria hapa mnakunywa maji baridi, na wewe vile unasikia joto kabisa, unasema maji baridi ndio yenyewe, na unaambiwa ni sheria kunywa, kwako si sheria. Sheria ni ile ambayo ni jambo hulipendi ama unalipenda na unaambiwa usilifanye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sawa sawa na mlevi anaambiwa asikunywe pombe, kwake inakuwa sheria. Kama vile wanasiasa wanaambia ukifika hapa usiongee mambo ya siasa, ni kwa mazishi hapa eh. Ni useme tu pole na urudi. Na yeye sasa anajisikia kwamba aongee kwamba mimi nitasimama, nitagombea nini nini, anaambiwa usiongee. Kwake inakuwa sheria. Jambo lolote ambalo hulitaki na unaambiwa ulifanye, kwako inakuwa sheria. Lakini kama sheria ya Mungu ndio ikupendezayo, wewe hauko kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niongee wala kuwachokesha leo, lakini nataka usimame na ulivae vazi la harusi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mfalme anazunguka. Kuna mfalme anazunguka. Wako Wakristo ambao huingia kanisani, na mwingine akawa ameingia kanisani akaona mama ameokoka leo, ana mtoto mmoja, akaona huyu ni mtoto ni mchanga, kwa hivyo yeye naye ilikuwa ni kondoo na ni mbwa mwitu limevaa ngozi ya kondoo. Kwa hivyo akanyemelea yule mchungaji mshirika mchanga ambaye aliokoka juzi juzi, kwa sababu yuko hapa na hana vazi la harusi. So akamfuata na akaanza kumwambia maneno yake, na yule mama akasema kwamba si mchungaji alisema kwamba hii ni dhambi, na yeye anasema si hata mchungaji anafanya. Na mama anakasirika, anasema kama anafanya kwa nini anatuambia sisi tusifanye? Jumapili namfuata na nikamwambie na nitamsuta huyo mchungaji. Na mzee anasema usiende, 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 na yuko tayari kumpa pesa ili asiende. Lakini mama amekasirika, anasema kama anasema hivyo ni dhambi, alafu unasema hati mchungaji anafanya, mimi naenda kumwambia huyo mchungaji. Na kumbe kuna watu wanaingia hawakuvaa mavazi ya harusi, wako ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizo hata ni dhambi kubwa kubwa. Kuna watu wako na dhambi ndogo ndogo humo humo ndani ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vaa tu vazi la harusi na usherehekee vinono. Unapokataa utafanya kuviona na hutavikula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watasimama hapo aseme kwa Yesu kuna raha. Wewe unashangaa kwani ni kitendawili? Yaani hizo raha unazoziona zinapatikana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikalala nikaona yaani anaongea mambo ya utukufu kwako ni kitendawili, yani hakuna kitu kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Bwana, jana aliniokoa na hatari kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliniponya. Na wakati mwingine huwa nasikia kuomba na ninaomba sana, na huwa sijui ni kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikitembea na tuktuk mahali nimeangalia najua kuko clear kabisa, Kupiga kona kumetoka bodaboda mbio mbio kabisa. Nilifanya kumuona amerusha tukutuku yangu huko, na nikaimagine ningesonga kidogo angekuja hapa kwangu moja kwa moja, na sijui ni kitu gani kimenisimamisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Alipogonga hapo iliinuka kidogo ikarudi sawa. Nikajisikiza mimi niko sawa kabisa, mpaka kama hivi niko sawa tena, hata sijameza Panadol wala nini, na niko sawa kabisa. Yule mtu naye akatoka, yake ilivunjika vioo, yangu akaibonyeza kabisa, alibonyeza kabisa mpaka ikawa imepoteza sura. Lakini tulipotoka pale tulikuwa tuko wazima. Bwana Yesu asifiwe. Tena tuko salama kabisa. Tena alikuwa amelenga ule upande wangu, siku gani sikujua ni kitu gani kimemhepesha mpaka ameingia amepiga upande wa mbele kule. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikakumbuka maneno ya Caleb wakati wakitumwa na Musa kwenda kuangalia nchi ya Kanaani. Na walipoangalia wale watu wa Kanaani, wale wasema ni watu majitu makubwa, lakini akasema ule uvuli wao ulikuwa umeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe kuna uvuli huo unakufunika wakati unatembea, kwa kuna uvuli unakufunika. Bwana Yesu asifiwe. Naona yale yanapatikana wale ambao wamevaa mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna kitu hata kama ni protection yako iko special. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba shetani akija kwako anakuja with full force. Kwa haji kukubakisha. Mpaka mwingine akasema hata kuchemua hoho tumekuja kukuue. Hiyo cheche basi haja yake ni kukuua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapona kwa sababu huwa kuna ulinzi ambao huwa uko wa special, na wewe unatembea huku unapitia njia ile ile pale, na unapata kama ni ajali imefanyika pale mahali umepita. Na namshukuru Mungu, jana niliponywa kabisa na hatari kubwa, maana nyuma yake kulikuwa na lori ambayo ilikuwa inamfuata karibu karibu tu, hata lori sikujua imepita na wapi. Hiyo nilipata imeenda. Na mimi nikatengeneza tuktuk nikainyorosha, iko sawa, kesho naingia nayo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuambia ya kwamba hii style ambayo tunaishi nayo, hilo ndilo vazi la harusi. Yale maisha ya Kikristo unayoishi nayo, hilo ndilo vazi la harusi. Na mimi naona ni style poa, maana iko salama. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kijana, unapofuata hii style wewe uko salama. Ulimwengu na mambo yake ya hatari hayakupati kwa sababu umejiweka katika ulinzi ulio kamili. Mama, unakuwa salama. Wakati wa kumtegemea Mungu katika mambo yako, unaona tu neema neema zinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Unazaa watoto, hujui utawafundisha vipi, wamemaliza class 8, unaona hauna pesa hata kwa akaunti huna, alafu mtoto yuenda shule tu. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa ni neema gani zimekuja. Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana supervisor alikuwa ameamuru ya kwamba uvae vazi la harusi ukule vinono. Vinono viko. Hebu vaa hili vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Na uenjoy kile Mungu ameandaa. Kuna vitu vizuri Mungu ameandaa hapa na kuna raha zote. Biblia inasema ya kwamba kuna raha katika ulimwengu na kula mema ya nchi ambayo yako hapa. Unaishi hapa hauna stress. Unaishi hapa we ni mtu wa kulala kama mtoto mdogo. Yaani unalala usingizi ambao ni kama kuna mtu anakulinda, uko unalindwa na bunduki la sijui na AK47, na unajua uko salama. Na hiyo ndio vinono ambavyo Mungu ameviandaa hapa. Watu walivikataa. Hebu livae hili vazi la harusi ukule vinono. Bwana Yesu asifiwe. Unapokataa utatupa kwenye giza la nje. Kuna shida kule, kuna kilio, watu wanalia wakisaga meno kule nje, na wengine wanaweza kufikiria kwa sababu wametulia hapa, anafikiria watu wanaenjoy kule. Watu wanalia, watu wana mastress, wanaenda wakiongea peke yao. Sijui mshaona msichana ambaye hajaokoka anaishi vipi, vile vile akiishi hajaokoka. Kuna mtu anasumbuka, mara anafikiria kwamba boyfriend ndio jibu, mara boyfriend ndio huyo amemdanganya, wamekuja pale amemlisha sijui ni chipsi, mara akimpigia tena kesho jamaa hataki kushika. Nikasikia mwingine akiongea kwa dirisha yangu, halo, sasa mimi nije basi, kama hutakuja mimi na jamii huko. Yaani imefikia mahali mtu hana ma stress. Haya, hakutaki tena. Kama hutaki kuja basi na jamii, mimi nataka kukwambia kitu. Bwana hataki kuambiwa hicho kitu tena. Ni stress.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapo vijana kule, nafikiri ameongea na msichana. Haya, ameongea, nafikiri amesikia, kesho anashikwa hapo. Ulikuwa unaongea na nini wewe? Yule tena nikwambie kabisa nitakuwa. Sasa kwa nini jamani? Haya mambo hayako huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wana shida, kule kuna kilio na kusaga meno. Watu wanalia, usifikiri wanafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi hamjaona watu ambao hawajaokoka maisha wanapitia. Hisia zao hazina kiwango. Wewe wazakasirishwa hata kama ni mama mmeokoka nyote, lakini unapokasirishana unafikia mahali unasema Mungu nisaidie. Oh God, I need to control these emotions of mine. Lakini kule mama ananyanyuliwa juu, anawekwa chini. Na huko akiongea mzee anapiga mapresa tu, umesemaje? Umesemaje yale maneno? Sikia mama huko analia. Watu wanapitia mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kilio na kusaga meno kule nje. Ndiposa Yesu akasema anafungwa miguu na mikono, anatupwa kwenye giza la nje. Maana huko ndio kuna hicho kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya huu ufalme kuna vinono vilivyo tayari, ni kukula tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidanganywe ukafikiri kwamba ati ndani ya nje ya Yesu kuna la maana utapata. Usidanganywe ukafikiri kwamba kama humwamini Yesu kuna raha utapata. Wewe ulize vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanayapitia. Hebu vaa ili vazi la harusi, ukule vinono.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba nikomee hapo, tusimame tuombe. Mavazi ya harusi huwa unashuhudiwa katika moyo wako. Roho wa Mungu huwa ni shahidi wa kukueleza kama umevaa vazi ama hujavaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujavaa una nafasi ya kuvaa. Aliyevaa vazi la harusi ni mwepesi wa kuomba. Aliyevaa vazi la harusi anafurahishwa na mafundisho. Aliyevaa vazi la harusi anachukia dhambi. Yaani yeye amefanana na Mungu, vile anavyo Mungu anavyochukia dhambi, hata yeye anaichukia hivyo hivyo. Hakuna kuicompromise. Lakini ilikuwa hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni dhambi kwake inabaki dhambi na hahusiani na dhambi, ni kwa sababu amelivaa lile vazi. Hebu mwambie Mungu akusaidie. Kama kuna mahali ulikuwa bado hujamaliza ule mkono kulivaa, umevaa bado kile kiguu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nataka ulivae likiwa kamili kamili, ulivae lile vazi la harusi. Kama ilikuwa ni umetia shingo la lewa lewa huku nje, ulivae lote kabisa. Waweza kuwa pengine kuomba unaomba, lakini neno huna haja nalo. Pendi mafundisho, bado hisia zinakusumbua. Na hisia usifikiri kwamba ni tamaa tu. Hisia wengine, kuna watu hisia ni hasira. Hisia hata ni huzuni. Unaweza kuhuzunika kupita kiasi na ukaanza kusema maneno ya kukata tamaa. Wewe mimi sijui kama kwa nini nilizaliwa hapa. Hata sijui Mungu kwa nini aliona mimi nizaliwe hapa. Yaani ni hisia za kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira, unapokasirika hata kula hutaki. Tena umekasirika kabisa, ukicheza hata unaweza kupiga hata ile bakuli la mboga ukalimwaga huko. Yaani hasira ambazo zimepita kiasi. Inaweza kuwa ile vazi la harusi umevaa mguu wa kushoto, wa kulia bado utakana kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Najichunguza. Hebu mwambie kwamba Mungu, nataka nilivae ile vazi la harusi niwe kamili. Maana kuna vinono hapa harusini. Kuna mema hapa ya kuliwa. Na usipocheza utayaona, na watakaokula ni wengine. Maana Yesu akasema ya kwamba waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tufunge macho tuseme, unajua maisha yangu, unajua Bwana, unajua maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tunapoimba huo wimbo pole pole, hebu mwambie Bwana achunguze maisha. Daudi akasema, wewe Bwana unichunguze, chunguza njia zangu. Na umwambie Bwana kama kuna sehemu bado sijakamilika.
Nataka nivae vazi liwe kamili katika maisha yangu, ili nikule vile vinono vinavyoongelewa. Vinono viko tayari, amani yako iko tayari, raha yako iko tayari ndani ya Yesu. Lakini je, umelivaa vazi? Hebu tufunge macho kwa dakika moja, tuimbe huu wimbo, unajua maisha yangu, unajua Bwana, unajua maisha yangu. Amen. Hebu angazia maisha yako tu, jaribu kupiga picha maisha yako. Ni wapi Mungu akusaidie? Bwana Yesu asifiwe. Chunguza tu maisha yako kwa dakika moja, mwambie Mungu akusaidie ili ukapate kulikamilisha hili vazi, ukayaone mema ya Mungu katika maisha yako. Unajua maisha yangu,